Mtumishi wa Mungu Elijah, Elisha. Wakati mwingi wa mama wanaangukanga wakililia wanadamu. Ukililia mwenzako anaweza kukuchekelea. Ukililia wengine wanaweza chukua hadithi na waambie wengine. Hapa kuko na maneno tunapitia, lakini wewe unalilia nani? Mimi nashukuru huyu mama, yeye alililia mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha, na alililia mtumishi wa kweli. Hii Kenya iko watumishi wengi wa uongo. Kuna wale walililia Mackenzie wakaharibika na hata wakakufa na jamii yao. Kuna wale ambao wamelilia mapasta hapa town, hata ndoa hawana. Lilia mtumishi wa kweli, na mtumishi wa kweli jina lake ni Yesu Kristo. Yeye alilia na akalilia mtumishi wa Mungu na akalilia Mungu. Hata wewe mama, kuna mambo mengine. Huyu mama alikuwa na shida ambayo alibeba. Kitu cha kwanza, historia ya kina bwana yake, saa zingine watu walikuwa madeni, yeye akabeba hiyo mzigo. Kitu cha pili, watoto wake walikuwa wanachukuliwa, akabeba hiyo mzigo. Ukiwa mama, kuna mizigo unabeba, hautaambia mtu, lakini ni vizuri ujue unalilia nani.
Nani?
Ukililia mwanadamu mwingine anaweza take advantage. Ukililia mwanadamu mwingine anaweza kukupoteza. Ninaomba Mungu akupe hekima ujue ni nani unalilia na ni nani unamwambia. Usitembee kwa barabara unalilia kila mtu mpaka unaitwa mama kiraka, kwa sababu unasimamisha watu kwa barabara. Wewe simama, amejaa. Nataka nikwambie maneno yenye yanaendelea kwangu. Na mwingine anasimama, haujui huyo mtu ni nani na anatoka wapi na ana tabia gani. Unalilia kila mtu. Ni vizuri mama mwenye anasimama anajua analilia nani. Huyu mama namshukuru, alililia mtumishi wa Mungu na akalilia Mungu. Kitu cha pili, huyu mama alitumia chenye yuko nayo. Elisha akamwambia, wewe uko na nini? Akasema, mimi niko na mafuta kidogo. Nataka nikwambie, hakuna mama anakosa chochote. Mungu amebariki wa mama. Huyo alikuwa na mafuta. Wengine ni ujuzi, hata ujuzi ya kushuka nywele. Wengine ni ujuzi ya ukulima. Wengine ni kipawa ya kufuga kuku. Akifuga kuku inaongezeka.
Yes.
Wanasema kuna mama mwingine aliolewa, kwa hiyo familia walikuwa na kuku ambayo imetaga mayai 6. Lakini yeye alikuwa ni mama sio wa kutumia chenye yako naye kuongeza. Alikuwa anapiga hesabu ya maondoleo. Siku ya kwanza akakula mayai 2. Na tena mayai ni tamu. Unajua wakati mwingine kitambo alikuwa amekatazwa mama kula mayai, kuku ilikuwa mingi.
Eh.
Mayai ya kwanza ilipokuwa tamu 2, siku ya pili akapika 4.
Akamaliza.
Siku ya tatu akachinja mama na akamaliza yote. Yaani alipiga hesabu chenye alikuwa naye akapunguza. Mimi nataka nikuulize, kutokea uingie kwa hiyo boma, je, chenye Mungu alikupatia umeongeza ama umepunguza? Umepiga hesabu ya maendeleo ama maondoleo? Nataka nikwambie, boma ukiona hesabu ya maondoleo kabisa sio mzee, ni mama mwenyewe. Nataka nikuambie kitu kimoja. Kulikuwa na mama aliolewa shamba ikiwa eka 26. Akiwa Mkristo wangu alikuwa anaishi kwa landi. Na hata siku moja watu wakakosea wakasema huyu mama amelala na hajalala. Uzuri mimi sitangazingi kwa haraka. Alikuja baadaye, lakini alipiga hesabu ya maondoleo. Ninaomba Mungu akusaidie, tumia chenye uko nayo. Na kila mtu ni vizuri utambue uko na nini. Nataka nikwambie hakuna mama hajabarikiwa, kila mtu ako na kipawa. Hata kipawa ya kupika siku hizi na outside catering, wa mama wengine wameinua jamii yao. Kipawa ambayo uko nayo ya kuvumilia, ya shamba, hata ya kutunza wanyama. Nataka nikwambie tumia kipawa yako. Nataka niulize wamama gani mwaka huu watatumia chenye wako nayo vizuri?
Sisi wote.
Nione nyinyi wote. Nataka nione kwa mkono. Okay, ndio nikiomba niombee. Saa zingine hautaki kutumia na Mungu amekupa. Wengine wanasema nilipokuwa kwetu nilikuwa nafuganga ng'ombe. Wacha nikwambie, kabla sijaolewa nilikuwa nafuganga ng'ombe, na siku hizi
Haufugi.
sema huko, wacha huko penye nyumbani.
Maagizo ambayo mnasikia kwa mkutano tii. Lakini